Kujitambua, faida yake nyingine ni kudhibiti hisia. Ukiwa na uwezo wa kujitambua, faida yake nyingine inayokuja ni kwamba una uwezo wa kudhibiti hisia. You can control your emotions wakati unajitambua. Ina maana gani? Kudhibiti hisia ni kule kuelewa na kudhibiti hisia zako kwa njia chanya. Yaani unadhibiti hisia zako kwa njia chanya, njia zilizo wazi na za faida kwako. Manake kama umekasirika, unajitahidi usiongee, maana utakayoyaongea kwenye hasira yataleta madhara zaidi, yatakuwa ni matusi kwa wale watu unaowajibu. Ukishajua kwamba mimi nina kiu na hapa hakuna maji, unatafuta mbinu ya kupata maji. Kama una njaa, sio lazima upigie watu kelele kama mtoto mdogo. Kama una joto, sio kwamba uvue nguo mbele za watu. Kwa hivyo unakuwa na uwezo wa kudhibiti hisia zako, maana unajitambua.